Wewe, tutasubiria hapa mpaka saa ngapi?
Sasa hivi anatoka. Niaminini mimi. Hii ndio mida yetu ya kutuma kwenda dukani.
Kwa muda wote tusome tu hapa tunamsubiria tu mtu mmoja hapa, si ndio? Yaani kilichobaki sasa mimi nitamfuata kwa huko ndani, maana mimi mtu mzima siwezi nikamwogopa mtoto mdogo kama yule.
We. Hey. Yaani bwana tumsubiri hapa nje. Mkienda ndani mama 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 hata siwaambii chochote. Sio pazuri mle ndani. Bwana tumsubiri hapa hapa nje. Tunaweza kumvizia tukamjaribu kuliko kuingia mle ndani.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo mimi mtu mzima na umri wote nilokuwa nao nikana namuogopa mtoto mdogo kama yule? Hivi unajua nimepitia mambo mangapi kwenye uchawi? Afu nikamwogope ndege mdogo kama yule? Siwezi nikamwogopa kamwe, namfuata huko huko ndani.
Mama, mfuate humo humo ndani. Yaani nenda umfuate humo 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 ndani. Nenda mama, nenda. Mama!
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Mama, vipi mbona unakimbia kimbia?
Nilikusubiri kwa hamu sana, kwa sababu nilikuwa natambua ujio wako.
Ina maana yule mtoto ni hatari kiasi hiki?
Wewe acha tu mwanangu, yaani mimi mwenyewe hata sikutegemea.
Mmeona? Siliwaambia nyinyi. Msiingie mle ndani mkaniona mimi mjinga. Sasa mmeona kilichowakuta?
Kwa hiyo mama, tunafanyaje sasa?
Yaani hapa mwanangu hakuna hata cha kufanya. Maana nimechoka, mwili wote unaniuma. Naomba tu nikapumzike kwanza.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Joa, kwa hiyo umeamua kuungana wewe na Dasi ili mnichangie mimi mtu mmoja, si ndio? Sasa nasemaje? Mimi ndio Odo Mbwambo, siogopi dudu wala mende. Aha, nyinyi mmeamua kuungana eh? Sasa unganeni ukoo mzima na mizimu ya kwenu na vibwengo vya kwenu, mimi siogopi chochote. Na kuhusu swala la mwanao, mimi kumtibia sahau. Mwanao atabaki vile vile taira, na wewe hauna cha kunifanya. Na usichokijua, kwa vifungo nilivyomfunga mwanao, hakuna mganga wa aina yoyote ambaye ataweza kumtibu mwanao, na hata huyo Dasi hataweza kumfungua, labda mimi niamue, na mimi hicho kitu siwezi kufanya. Kwa hiyo kiufupi tu kuhusu swala la mwanao kupona, wewe sahau, maana hilo halitakaa litokee.
Hebu kwanza nicheki. Kwa hiyo umetoka kwa kwako mbio mbio kuja kuniambia maneno hayo. Na kuhusu swala kumtibia mwanangu, sawa, mimi namwachia Mungu.
Kwa kuwa ndio naweza kumtibu na umegoma. Basi acha tu nikubali kuwa umeshinda. Siku zote wanasema mjinga mpe cheo. Haya, hongera kwa ushindi mwaya. Ila kabla hujaondoka, ngoja nikuitie mwanangu aje kusalimia. Misondo!
Na mama.
Njoo mwanangu.
Shikamoo Odo. Vipi Odo? Mbona nishangaa kama hivyo? Au hakutegemea kuniona katika hali hii? Najua ulitaka nisipone, ila kwa bahati nzuri Mungu atokee kijijini kwenu. Ndio maana ametia baraka zake nami nimerudi katika hali yangu.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya.
Simon, sasa tunawezaje kumdanganya yule mtoto ili aje upande wetu? Alikuwa anaweza kuona matukio yaliyopita na yanayokuja. Kwa hiyo hata tukisema tupange mpango, lazima tu atajua huu ni mpango tunaopanga. Sasa tunawezaje kumdanganya hali ya kuwa anaweza kuona matukio yanayokuja?
Nurhat, hapa ilipofikia sio tena muda wa kutumia maneno, ni muda sasa kutumia nguvu, kwa sababu hatuna tena uwezo wa kumshawishi yule mtoto, inabidi tumlazimishe tu.
Tumlazimishe kivipi yani?
Yaani hapa tunachotakiwa kufanya ni kumteka yule mtoto, kisha tunatafuta nyumba iliyotulia, tunaenda kumhifadhi huko ndani. Na kwa kuwa ule bado ni mtoto, tutakuwa tunamnunulia magame, chocolate na vitu vya kucheza chezea. Na imani kabisa atatulia na atatusikiliza.
Hauoni hiyo njia ya kumteka ni ngumu sana? Kwa nini tusimtumie Mchuchu? Hali ya kuwa Mchuchu yupo karibu na Abduli.
We, Mchuchu. Mchuchu kwa sasa hivi hawezi kabisa kuwa upande wetu, kwa sababu tayari ameshampenda Abduli. Na mara ya mwisho alikataa kila kitu, akaamua kuwa upande wa Abduli.
Ina maana Mchuchu anampenda Abduli?
Ndiyo, yani alivyoenda kuna ile mission akashindwa kujicontrol, akajikuta amempenda kweli Abduli. Na hivi ninavyoongea mimi na wewe, tayari ni wapenzi na wapo kwenye mahusiano serious kabisa.
Makubwa. Hebu tuachane na masuala ya Mchuchu. Kwa hiyo tukifanikiwa kumteka yule mtoto na kumfunga kwenye kile chumba, mpango unaofuata ni upi?
Swali zuri sana Nurhat. Yaani sisi tukifanikiwa kumteka yule mtoto na kumweka kwenye kile chumba, kazi yetu inakuwa ni kubashiri tu, yani kubeti.
Kubeti?
Ndiyo, yule mtoto anaweza kuona matukio ya mbele, maana hiyo anaweza kuona matukio ya mechi kabla mpira hujachezwa. Kwa kazi yetu sisi inakuwa ni kubeti. Kisha yeye anaona matokeo kabla ya mechi kuchezwa, tunatia mpunga, tunaingiza pesa ndefu. Na asikwambie mtu Nurhat. Yaani sasa hivi masuala ya kubeti ndo ajira kubwa kwa vijana na wanajipatia pesa nyingi sana kwa ajili ya kubeti. Sasa kwetu sisi itakuwa ni bonge moja la advantage kwa sababu tuna mtu ambaye anaweza kuona matokeo. Kwa hiyo tutakuwa never kufeli, ni mwendo wa kuingiza marupurupu tu na manjurupu yote.
Du, bonge moja la mpango.
Yeah.
Sasa hapo ndo nimeamini kabisa Simon una akili nyingi. Na kupitia mpango sisi ndo tunaenda kutoboa maisha. Na hili ndo linakuwa tobo letu la mwisho.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Misondo amepona? Mama, imewezekanaje? Kumbuka ulisema Misondo hatapona paka utapoamua wewe. Sasa imekuwaje amepona bila kumsaidia? Ina maana maki Misondo amekuzidi nguvu, kwa sababu wewe paka leo umeshindwa kunitibu, ila yeye ameweza kumtibia mwanae. Hii ina maana yeye ana nguvu kuliko wewe.
Hebu funga mdomo wako mshenzi mkubwa wewe.
Hivi unadhani wewe hilo jambo linakuumiza kuliko mimi? Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa kwa sababu hata sielewi imekuwaje Joe akaweza kumtibu Misondo. Kwa sababu najua kabisa nimeweza kumfunga vile vifungo na asitokee mganga yeyote wa kuweza kumtibu Misondo. Sasa ni maswali gani hayo unaweza kuniuliza ikiwa mimi mwenyewe hata sielewi imekuwaje?
Lakini mama yake Misondo alisema mwanae akipona na mimi atanitibia. Basi nipeleke na mimi akanitibu.
Wewe chizi nini? Hivi unaelewa unachokiongea au unaropoka ropoka tu? Umesahau kama mimi nilikataa kumtibu Misondo? Au unajitoa fahamu? Na mpaka amepona, hatujui nini kimemsaidia. Sasa unataka eti nikupeleke kwa Joe? Kwa lipi jema ulilomfanyia mpaka aweze kukutibia? Hebu sitaki kunichanganya na wewe sasa hivi.
Mama, mama ushaniponza mimi. Ona sasa nimekuwa kipofu. Mama, fanya kitu basi mama, mimi nipone mwanao. Mama, ona mimi mwanao nimekuwa kwenye ulimwengu wa giza, sioni mbele mama. Mama, muone mimi mama, nione. Nione mimi mwanao, mimi cheusi mama, nateseka. Mama, mama fanya kitu basi mama, mimi mwanao. Mama, ona mwenzangu ashapona mama. Ulisema mama kinaki.
Ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni akiba.
Mchuchu, wewe ndo utakayeamua uendelee kuishi na mimi au uendelee na maisha yako, kwa sababu wewe hutaki kuishi na huyu mtoto na mimi siwezi nikamtelekeza huyu mtoto bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo wewe ndo mwenye maamuzi sasa, uishi na huyu mtoto au uendelee na maisha yako. Hata hivyo sasa hivi niko busy, baadaye.
Ewa, hapa sasa umeshapendeza. Sio kama mwanzo ulikuwa kama mtoto ambaye hujizingatii. Aya, unaweza kwenda. Alafu, kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa nafuata chakula.
Sasa nina wazo. Hiyo hela yako iweke, itakusaidia kwa matumizi mengine baadaye. Mimi hapa ndani nakaribia kuivisha. Sasa hivi nitakuita nikupakulie chakula.
Hamna, haina haja. Ngoja tu mimi nikachukue chakula.
Ah, hapana. Sio vizuri kila siku mle magengeni. Alafu pia nitaongea na kaka yenu katika ratiba zangu za kupika na nyie niwe nawajumlisha. Aya, wewe rudi zako tu ndani. Nikiivisha nitakuita.
Sawa, asante.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia, maana nikikuona roho yangu kwa tu.
Samahani sana jirani kwa nilivyokuwa naishi na wewe siku kadhaa nyuma. Na kiukweli hata mimi mwenyewe sijui sababu ni nini. Lakini nilijikuta tu na kukasirikia baada ya kumuona yule mwanamke siku ile hapa nyumbani kwako. Lakini nimekaa nimetafakari na nimeona sina hata sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Hivyo naomba unisamehe sana jirani.
Wala huna haja kuniomba msamaha jirani, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha, na binafsi mimi mwenyewe hata hujanikosea kwa sababu nilikuwa nakuelewa, na ninachofurahi zaidi ni kwa kuwa tupo sawa kwa sasa. Kwa hiyo haya mengine wala hayana maana.
Wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu. Nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu.
Oa, vipi mwanangu?
Kama kawa inakuwaje?
Unyama tu. Ehe. Vipi? Mambo yanaendaje?
Oya mwanangu, mambo yaliyotokea huko nyuma kama movie askari wangu.
Mambo yaliyotokea? Ni mambo gani hayo?
Si yule shemeji kwa Yusra na dili lake la kumuuzia nyumba?
Ehe, imekuwaje? Usiniambie kwa umepata hati.
Ndiyo hati niliipata. Kumbe liko chumbani kwa Sondela.
Bas. Kuna nini tena? Wamekwisha. Na ndio maana ujue akili ilikuwa hainipi kabisa kubaki chanika kwa wanangu kule. Kumbe huku mambo tayari yashanyoka. Ah, kweli mguu wa kutoka mtume ameuombea. Ehe, vipi umeshamkabidhi hiyo hati au ulikuwa unanisubiri mimi?
Yaani mwanangu tulikuwa tunaingia mkenge kijinga rafiki yangu. Kumbe yule jamaa ni tapeli mwanangu. Na lengo lake alikuwa anataka tapeli hii nyumba mwanangu. Na uwezi amini nimeshamkabidhi paka hati kabisa.
Nini? Usiniambie nyumba imetapeliwa Sami.
Yaani kama Mungu mwanangu. Yaani nampa hati tu. Sondela naye katoka chumbani kashasanuka kama hati imepotea. Na kama unavyomjua Sondela kabisa, hakutaka kupoa mwanangu. Akaitisha kikao nini na yule kaka yake wa hiari kaja paka pale kwenye kikao nini. Na kumbe yule kaka yake wa Sondela wa hiari, kumbe anamfahamu yule jamaa. Sijui anaitwa Simon sijui nani, na alishawahi kutaka kutapeli hadi kwenye kampuni yake yule mshikaji. Si ndo jamaa akaanza kumchana. Yule mshikaji tapeli sina anajifanyia tena na mind eti mwanangu. Kachukua hati kamkabidhi Yusra, mwisho wa siku kakimbia mbio mwanangu. Mimi nikamuungia. Ila mwisho wa siku mwanangu mimi nikamkosa. Ila na bahati mwanangu. Yule jamaa mazake ama zetu. Light kama ningempata ile siku. Oya, mimi nisingemwacha salama mwanangu. Si tulikuwa tunaiuza nyumba yetu iki 44 mwanangu tunatapeliwa.
Da. Kumbe yule jamaa tapeli. Oa, tulikuwa tumejikanyaga mwanangu.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba.
We dogo, samahani mjo. Samahani. Kuna bwana mmoja hivi tunamuulizia hivi anaitwa Abduli. Ni mrefu hivi mweupe au ana nywele nywele kubwa kubwa hivi. Anakaa mitaa hii lakini tumesahau nyumba yake ni namba ngapi hapa. Maana tunaangalia mambo hayaendi sawa.
Mimi simjui.
Yaani jamaa huyo anapenda kuvaa suruali hivi za vitambaa na mashati. Kwa dogo mmoja anaishi naye kama rika lako kama wewe hivi, mnaendana hivyo hivyo.
Hapana, simjui.
Hivyo unaelewa au unajibu jibu tu? Usikute huyu hata hajaelewa jamani. Wewe ni mkaka mwembamba. Kila kivaa nguo lazima achomekie. Mrefu, ananywa panke. Alafu mweupe mweupe kidogo. Wewe ambacho kielewi kitu gani hapo?
Simjui.
Dogo, hapo anaenda.
Bora hata aondoke sije kamwasha makofi hapa. Na wewe Simon, kama sio hapa bora hata tuondoke. Mimi nishachoka kabisa kutembea.
Nurhat, mimi hapa ndo track na ramani yangu ilikuwa inaonyesha kabisa ni mtaa huu. Sema tu sijui nyumba ni ipi. Ila ni hapa hapa.
Ehe, si ndio yule dogo mwenyewe?
Yes, unaona sasa? Si nilikwambia ndo yule pale sasa. Oya dogo. Sorry, njoo. Njoo basi.
Shikamoni.
Maraba, ujambo?
Uko poa?
Mdogo wangu, huwezi amini huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Tulikuwa tunakutafuta wewe toka muda mrefu sana. Nashukuru Mungu tumekutana na wewe hapa.
Mlikuwa mnanitafuta mimi? Mna shida gani?
Mdogo wangu, acha tu nikwambie ukweli. Sababu ya sisi kukutafuta ni kutokana na uwezo wako wa kuona matukio yajayo na yaliyopita. Na lengo kubwa kabisa ni kwa sababu nataka kubadilika. Sasa hivi sitaki tena kutapeli. Nataka nifanye kazi za halali bila kumdhulumu mtu yeyote yule. Ila kwa bahati mbaya siwezi kufanikisha hili bila msaada wako mdogo wangu. Nahitaji msaada wako.
Msaada wangu kivipi?
Ni kwa sababu wewe unaweza kuona matukio yajayo na yaliyopita. Hivyo utanifaa sana katika hii kazi yangu ninayotaka kuanza kuifanya. Lakini pia msaada wako hautakuwa wa bure. Tutagawana nusu kwa nusu kwa kile tutakachokuwa tumekipata. Yaani kama nitatengeza milioni 10, basi wewe utachukua milioni 5 na sisi huku tutachukua milioni 5. Kwa hiyo sio sisi tu tutakayotengeneza hizo pesa, hata wewe pia utatengeneza pesa nyingi. Na kazi yenyewe sio ngumu sana, ni kubeti tu. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kututajia matokeo ya mpira kabla mechi haijachezwa, afu sisi tunaweka pesa, mwisho wa siku tunafaidika wote watatu. Kwa hiyo hapa sasa wewe utapata pesa zako za kujitegemea. Utaamua wewe sasa ujenge nyumba, upange au ufanye kitu chochote unachokitaka wewe. Kwa hiyo wewe utakuwa unaamua maisha yako sasa. Ule nini, uvae nini, uendeshe gari la aina gani, na sio kukaa kulelewa na ule jamaa. Sio kama wewe jamaa yako anakutumia tu. Unajua ananufaika sana kupitia wewe, lakini wewe hujui. Maana kupitia wewe amepandishwa cheo, anaongezewa mshahara, anufaika kila siku, lakini wewe maisha yako yanabaki pale pale, uendelee kwa lolote lile. Lakini kama utaamua kuishi na mimi, basi maisha yako yote yatabadilika. Utaendesha magari makali, utavaa nguo nzuri, utakuwa na nyumba nzuri, wazazi wako wataishi katika maisha ambayo hawajawahi kuyategemea kabisa.